Ni fursa nyingine tena njema rafiki ambayo tumepata ili kuweza kuwa na wasaa mzuri katika neno la Mungu. Nina furaha kwamba umeweza kutenga muda na kupata wasaa wa kusikiliza ama kutazama video hii. Tunaendelea na somo letu ambalo hii ni sehemu ya pili. Somo letu linasema kanuni kuu zinazotawala dunia. Kanuni kuu zinazotawala dunia. Na hii ni sehemu yetu ya pili. Kwa hiyo kama ukuweza kupata fursa ya kusikiliza ama kutazama sehemu ile ya kwanza, ningekushauri uweze kufanya hivyo ili uweze kwenda katika mtiririko mzuri. Kwa maneno mengine, utakaposikiliza hii hapa, kama hujasikiliza ama kutazama sehemu ile ya kwanza, kuna mambo yanaweza kukutatiza kidogo, lakini pia ule mtiririko hautakaa vizuri kama ambavyo ungekuwa umesikiliza sehemu ile ya kwanza. Kwa hiyo nitakushauri ufanye hivyo. Katika sehemu yetu ya pili nataka tuangalie sasa, nilete ile habari ya zile kanuni zenyewe. Kumbuka katika sehemu ya kwanza nilikwambia ziko kanuni kuu mbili zinazotawala hii dunia. Lakini katika sehemu ya kwanza nikukumbushe tu maneno, vitu vichache. Moja, tuliona kwamba Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu anayetangaza mwisho tangu mwanzo, na kwamba akisema shauri lake litasimama, naye atatenda mapenzi yake yote. Kwa hiyo nikakuonyesha kwamba Mungu anapokusudia kitu, Mungu anapokuwa amesema kitu, atahakikisha kile kitu kimetimia. Tukaona kwamba neno lake halimrudii bure, lazima likatimize mapenzi yake, likatimize mambo yote ambayo ameliagiza. Lakini pia tuliona Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Na baada ya kuona hayo, tukaenda tukaangalia basi, maana yake alianza kwa kusema kumbukeni mambo ya zamani za kale. Na tukasema zamani za kale kwetu sisi ni katika Biblia, kitabu cha Mwanzo. Na hivyo tukaenda tukaangalia habari ya uumbaji, na tukaona katika Mwanzo 1:26 tunapewa kusudi la mwanadamu kuumbwa. Na ndo muda wote tulitumia, muda mwingi tulitumia katika sehemu ile ya kwanza kuangalia kusudi la mwanadamu kuumbwa. Na tulienda kwenye Mwanzo 1:26, Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26 anasema, kwa hiyo tukaona baada ya Mungu kuumba vitu vingine vyote, wa mwisho kuja kuumbwa alikuwa ni mwanadamu. Na Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kiendacho juu ya nchi. Na tukaona basi mstari wa 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Alafu mstari wa 28 tukaona anasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Na kwa kweli Mwanzo 1:26 na 28 nilizungumza kwa kirefu sana katika sehemu ile ya kwanza. Ndio maana ninakuchagiza ukaangalie ama ukasikilize sehemu ile ya kwanza, kwa sababu hapa tunaendelea tu, sitarejea tena kule nyuma. Na tuliona katika somo lililopita kwamba mwanadamu amepewa mamlaka, alipewa, hakuazimwa, alipewa. Na tukaona Mungu akishakupa kitu hakunyang'anyi. Lakini tukaona pia alimbariki mwanadamu. Na tukasema baraka ni uwezesho wa kiungu wa kutawala, kudhibiti na kutiisha mazingira yako. Na baada ya kuona hayo, tukaona katika mlango wa pili, mstari ule wa 7 hadi wa 9 pale tuliangalia. Mstari wa 7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Anasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na nilikuambia katika sehemu ile ya kwanza kwamba mwanadamu ama Adamu hakuumbiwa ndani ya bustani kama Biblia inavyoonyesha hapa. Aliumbiwa nje ya bustani, Alafu akachukuliwa akaingizwa ndani ya bustani, akaagizwa atumie mamlaka pamoja na baraka iliyo katika maisha yake kuhakikisha kwamba hiyo mandhari ya bustani ya Eden inasambaa na kuenea na kujaza dunia nzima. Sasa zingatia, nilikwambia bustani iko mashariki mwa Eden. Na nikakueleza kuwa maana ya neno Eden, Eden maana yake ni pleasure kwa lugha ya Kiingereza, ambayo kwa Kiswahili tungeweza kusema raha ama maraha. Kwa hiyo ungeweza kusema Eden ilikuwa ni bustani ya Eden, ilikuwa ni bustani ya maraha. Na kwa maana hiyo ungeweza kusema kwamba mwanadamu aliumbiwa raha. Na nikakwambia kwamba hata ukiangalia mwanadamu aliumbwa siku ile ya sita, na siku yake ya kwanza timilifu full day ilikuwa ni siku ya saba, ambayo ilikuwa ni siku ya rest, siku ya pumziko ama siku ya kustarehe. Kwa hiyo ndo maisha ya mwanadamu ambavyo Mungu alikuwa amemuumba, na hicho ndicho ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Sasa tukaona katika Mwanzo 2:15 Mungu anamchukua mwanadamu, anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa nataka tuendelee leo katika somo letu hili ama sehemu hii, na kuna mambo kadhaa nataka niyanyenyue kwako kabla ya kuleta zile kanuni kuu mbili. Jambo la kwanza nataka ulione ni kwamba Mungu anampa maelekezo Adamu, na haya maelekezo ni makubaliano kati ya Mungu na Adamu, kwamba Adamu, nimekupa udhibiti, nimekukabidhi mamlaka ya kutawala dunia. Na kumbuka Zaburi ya 115 mstari wa 16 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu, ama dunia amewapa wanadamu. Kwa hiyo Adamu, wewe ndio boss, wewe ndio in charge, wewe ndio utakayedhibiti, wewe ndio kiongozi mtendaji wa dunia hii, na kila kitu ambacho nimekiumba kiko chini yako. Na ndio maana ukienda kusoma mbele katika Mwanzo 2 utaona kwamba Mungu alileta wanyama wote ili aone Adamu atawapa majina gani. Na anasema kila jina ambalo Adamu alitoa ndio lilikuwa jina la mnyama. Na kitendo cha Adamu kuweza kutoa jina kwa mnyama maana yake ni kwamba alikuwa nini? Anatiisha wale wanyama chini ya himaya yake ama mamlaka yake. Sasa mstari wa 15 anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Sasa zingatia, hii bustani ilikuwa imepandwa na Mungu. Na rafiki, Mungu hakupanda kwa kushika jembe, alipanda kwa kusema. Kwa hiyo Adamu anapopewa wajibu wa kulima na kuitunza ni utaratibu ule ule wa kufanya nini? Wa kusema, kwamba atumie maneno yake kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa. Kumbuka hii bustani sio bustani ya mchicha, ni msitu, pori. Kuna wanyama wa kila aina, kuna tembo, kuna mbogo, kuna faru, kuna simba, kuna na kadhalika na kadhalika. Sasa sio sehemu ya somo letu hili. Kwa hiyo nataka tuendelee. Kwa hiyo anaambiwa matunda kila mti wa bustani waweza ukala. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema you may freely eat. Kwa maana wengine sio tu kwamba uko huru kula, lakini uko huru kula bure, kwamba unakula pasipo kuvuja jasho. Alafu 17 anamwambia walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa hapa nataka tupige hatua kidogo. Hapa kupitia huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya ndio nataka niingize kitu kingine ambacho kwenye somo lililopita hatukukiangalia, kwamba mwanadamu sio tu kwamba alipewa mamlaka ya kutawala na kudhibiti na kutiisha, lakini sio tu kwamba pia alibarikiwa ama aliwezeshwa ili kuweza kutawala, kudhibiti na kutiisha, lakini pia mwanadamu alipewa uhuru wa kuchagua. Free will, uhuru wa kuchagua. Na uhuru wa kuchagua unakuja katika Mwanzo 2:17 ambapo anasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuiangalie hapa rafiki, kwamba kitu cha kwanza na cha muhimu ni kwamba amewekwa ndani ya bustani ya Eden, bustani ya maraha, alafu Mungu anamwambia kila kitu kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakayokula utakufa hakika. Sasa Adamu amepewa uhuru wa kuchagua, kuchagua kati ya nini na nini.
Na hii ndio sehemu ya kwanza ambapo tunaona Adamu amepewa, yani mwanadamu amepewa uhuru wa kuchagua. Kumbuka kwenye somo lililopita nilikwambia kuna kitu tunaita law of first reference, kanuni ya kutajwa mara ya kwanza. Na tuliona kwenye Mwanzo 26 mwanadamu anapotajwa kwa mara ya kwanza alitajwa kwamba amefanya nini? Amepewa mamlaka ya kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wote na kila kitu kitambacho juu ya nchi. Lakini tukaona pia maneno ya kwanza ya mwanadamu kusikia katika masikio yake, Mwanzo 1:28, yalikuwa ni maneno ya baraka. Kwa hiyo inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba Mungu ameumba mwanadamu ili atawale, lakini mbili, Mungu alikusudia mwanadamu maneno ya asikie siku zote maneno ya baraka, maneno ya uwezesho, sio maneno ya kuvunjana moyo, sio maneno ya kulegezana. Lakini hapa pia tunaona kanuni nyingine kwamba kwa mara ya kwanza uhuru wa kuchagua ama dhana ya uhuru wa kuchagua inaonekana kwa mara ya kwanza hapa kwenye Mwanzo 2:17, kwamba anaambiwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiale, siku utakayokula utakufa hakika. Kwa maneno mengine, Adamu amepewa uhuru wa kuchagua kati ya vitu viwili. Kitu cha kwanza, Mungu anamwambia chagua uzima. Kwa maneno mengine ameambiwa achague kati ya uzima na mauti. Na Mungu anamshauri Adamu, chagua uzima. Sio lazima, lakini mimi Mungu nakwambia chagua uzima. Na anachaguaje uzima Adamu? Adamu alitakiwa achague uzima kwa kutokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sawa? Na kwa maneno mengine, atakapoamua kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maana yake ni kwamba amechagua mauti. Kwa hiyo choice, freedom of choice, uhuru wa kuchagua, uhuru wa kuamua, free will, ilikuwa ni katika kuchagua kati ya uzima na mauti. Na kwa bahati mbaya sana, kanisa wamepoteza huu ukweli kwa asilimia kubwa, sio wote lakini kwa asilimia kubwa. Wengi wanadhania kwamba uhuru aliopewa mwanadamu ni kuchagua kati ya kwenda jehanamu ama kwenda mbinguni. Lakini Biblia inatuonyesha tofauti. Inatuonyesha kwa mara ya kwanza uhuru wa kuchagua aliopewa mwanadamu ilikuwa ni kati ya uzima na mauti. Alafu Mungu mwenyewe muumba wa mbingu na nchi akasema chagua uzima. Hasa hilo nataka likae vizuri. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye mahubiri ya Yesu, hakuna sehemu ambayo Bwana Yesu alisema nimekuja ili niwapeleke mbinguni. Alikuwa anahubiri habari za ufalme wa Mungu, ama kwa lugha nyingine inaitwa ufalme uliotoka mbinguni, ufalme wa mbinguni, ama wakati mwingine alikuwa anazungumzia habari ya uzima. Hakuna sehemu hata moja Yesu aliyosema kwamba ukiniamini mimi utaenda mbinguni. Sasa lazima tuweke haya mambo sawa. Na labda kwa kuwa niko hapa, najua mtu ananisikiliza sasa hivi atakimbilia kwenye Yohana 14, atasema kwamba amesema anaenda kutuandalia makao mbinguni, anaenda kutuandalia mahali mbinguni. Sasa ili tuondoe utata tangu mwanzo, naomba nilinyang'anye lipokeo kidogo, alafu tutarudi hapa kwenye Mwanzo. Tunaenda kwenye Injili ya Yohana. Injili ya Yohana na mlango wa 14. Tunaanza mstari wa kwanza. Ndio ambapo watu wengi wanakimbilia wanasema Yesu ameenda kutuandalia mbinguni. Hasa naomba tuliondoe ili tatizo ili tukirudi kule kwenye Mwanzo tuweze kuelewana vizuri. Yohana 14 mstari wa kwanza anasema hivi. Huyu Bwana Yesu anaongea na mitume. Anasema msifadhaike mioyoni. Msifadhaike mioyoni mwenu. Muaminini Mungu. Niaminini na mimi. Anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Tarudia tena. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mstari wa pili. Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Sasa hii ndio inatumika kwamba ameenda kutuandalia. Sasa tuende taratibu tusome rafiki, unisikilize vizuri. Mstari wa pili amesema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Hajasema mbinguni, amesema nyumbani. Anasema kwenye nyumba ya baba yangu mna makao mengi. Sasa usibishe tu tusikilize neno la Mungu linavyosema. Ukisikiliza ukaelewa itakusaidia. Mbingu ipo? Yes, mbingu ipo. Haswa ipo. Wote wanaokufa wanaolala katika Kristo wanakwenda mbinguni. Na hata wewe kama unataka kwenda unamwamini Yesu Kristo utaenda. Tusema hata kule mwisho nikufanyie maombi uende haraka. Kwa hiyo issue sio mbingu ipo ama ipo, mbingu zipo na jehanamu ipo. Lakini nachotaka kukuonyesha kufuatana na kanuni ya kutajwa mara ya kwanza, uchaguzi wa kwanza aliopewa Adamu, mwanadamu alipewa kuchagua kati ya uzima na mauti, sio kuchagua kati ya mbinguni na jehanamu. Maana kinachohubiriwa sana sasa hivi kwenye makanisa ni habari ya kwenda mbinguni, na wakati Mungu anazungumza tofauti. Kumbuka Adamu amewekwa kwenye bustani ya Eden. Amewekwa ailime na kuitunza. Anaambiwa matunda ya kila mti wa bustani waweza ukala, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakayokula utakufa hakika. Rafiki, nikuulize swali. Kama Adamu asingekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, angekufa? Jibu unafahamu ni asingekufa. Okay, swali la pili, kama asingekufa angeishi muda gani? Jibu unafahamu, angeishi milele. Maana kulikuwa hakuna kitu cha kumuua isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, isipokuwa hayo matunda. Kwa hiyo asingekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya asingekufa. Kwa hiyo angeishi. Angeishi muda gani? Angeishi milele. Swali lingine linakuja, angeishi wapi? Mbinguni ama duniani? Tunafahamu, tuliona kwenye somo lililopita, Mungu anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi, dunia amewapa wanadamu. Na tumeona mwanadamu aliumbwa ili atawale dunia, sio akatawale mbinguni. Mbinguni ni kwa Mungu, duniani ni kwa mwanadamu. Na kwa maana hiyo asingekula, maana yake angeishi. Angeishi muda gani? Milele. Wapi? Duniani. Katika nini? Katika huu mwili. Hilo ndio lilikuwa kusudi, hilo ndio shauri la Mungu, na shauri la Mungu halibadiliki. Makusudi ya Mungu yanasimama hata milele. Ndio maana nilianza kufundisha katika sehemu ya kwanza, rafiki. Tunaenda vizuri? Usikubali ukarubuniwa na mafundisho ambayo watu wanataka kutoroka, wanaogopa. Si wewe una mamlaka rafiki, nimekuonyesha kwenye sehemu ya kwanza, wewe umepewa udhibiti, umewezeshwa na uwezo wa kiungu kuweza kudhibiti na kutiisha, kutumia nguvu na mamlaka kuhakikisha kila kitu kinakaa chini ya miguu yako. Usikubali haya mafundisho manyonge na madhaifu yanayokufundisha kutoroka muda wote. Wewe sio kicheche. Wewe ni mwana wa Mungu rafiki. Usiwaze habari ya kukimbia. Yesu, Yesu, Yesu anarudi. Anarudi wapi? Hapa. Sasa unisikilize vizuri. Kwa anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Tuko tumerudi kwenye Yohana 14. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Hajasema mbinguni, amesema nyumbani. Shida ni kwamba rafiki, watu wengi wakisoma wanasoma kama vile amesema mbinguni. Hajasema mbinguni, amesema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Anasema kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Anasema basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Na hili ndio ombi ambalo aliliomba katika Yohana 17. Akasema nataka mahali nilipo na hawa wawepo, ili waweze kuona utukufu wangu. Ukisoma Yohana 17 ukaanza kuanzia mstari pale wa 22, 23, 24, ndicho alichokuwa akisema, na ukaendelea pale mbele. Sasa hapa anasema anaenda kuandaa makao nyumbani, nyumbani mwa baba yangu, nyumbani. Hajasema mbinguni. Sasa nikupe shortcut ya kuonyesha nyumbani anapoenda kuandaa makao ni wapi. Kumbuka tunazungumzia swala la rohoni hapa rafiki. Hatuzungumzii nyumba za mabati. Najua wengine wanafundisha kwamba ukitoa fungu la 10 ndio inapelekwa bati, ukitoa sijui mbegu, sijui sadaka kitu gani ndio inapelekwa chepeo. Hii mafundisho sio sahihi. Yaani kwamba Mungu amefilisika mno kwa anahitaji wewe usaidie kujenga nyumba yako kule mbinguni. Atakuwa mwenyeji gani sasa? Kama aliweza akaumba dunia, akaiandaa ikawa tayari ina kila kitu kilichochema, alafu baadaye ndo akamuumba mwanadamu akamweka pa duniani. Hivi unadhania kweli mbinguni ambako ndo makao yake makuu Mungu, kwamba inabidi wewe ndo umsaidie kujenga kule? Hivi Adamu alimsaidia Mungu kuumba hii dunia? Ama alikuta tayari imeshaumbwa? Kwa nini tunataka kumdhalilisha Mungu?
Na vimapokeo vyetu ambavyo havina kichwa wala mguu. Sasa sikiliza anachosema rafiki. Anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, na maana naenda kuandalia mahali. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Kumbuka hii ni Yohana 14. Hii story ni ndefu inaendelea. Naokoa muda kwa sababu sio sehemu ya somo letu. Ukienda mstari wa 21, twende mpaka mstari wa 21. Mstari wa 21 Yesu anaendelea kusema, anasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Alafu Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, inakuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi, yani yeye Yesu na Baba yake, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo makao ya Mungu ni wapi? Makao ya Mungu ni ndani ya mwanadamu. Ndio maana wewe unaitwa hekalu la Roho Mtakatifu, unaitwa nyumba ya Mungu. Kwa hiyo sio hivyo na wanavyofikiria. Kwa hiyo wanasema nyumbani mwa baba yangu mna makao. Lugha nyingine ungesema hivi, kwenye nyumba ya baba yangu kuna vyumba vingi vya kutosha watu wote. Na hapa tunaonyesha kwamba tukimpenda, tukilishika neno lake, baba yake atatupenda na yeye mwenyewe Yesu atatupenda, alafu wao wawili watakuja na kufanya makao ndani yetu. Kwa hiyo makao ya Mungu ni wewe hapo rafiki, sio? Lakini twende kwenye Waibrania mlango wa 3 nikuonyeshe. Waibrania mlango wa 3. Waibrania mlango wa 3 mstari ule wa 6 anasema hivi: bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya faraja letu mpaka mwisho. Kwa anasema sisi ni nyumba ya Mungu. Kwa anaposema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, alikuwa anazungumzia nini? Alikuwa anazungumzia kanisa, anazungumzia sisi. Kwa analiandaaje? Ngoja nikakuonyeshe kwenye maandiko anaandaaje. Unakumbuka wakati Yesu amefufuka, akaenda bustanini pale. Mariamu akaja akamwona Yesu. Ngoja tukaangalie pale, twende kwenye Yohana mlango ule wa 20. Nikuonyeshe kitu rafiki. Yohana mlango wa 20. Anasema hivi. Ngoja tafute pale chap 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 chap. Mstari wa 11. Yohana 20 mstari wa 11. Anasema lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu akisimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemuona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Sasa ukiendelea kusoma pale unaona akaja akawatokea wanafunzi wake tena.
Unaweza kusoma kwenye hii mlango huu wa 20 ukiendelea mbele, ama ukaenda kwenye Luka 24. Anatokeza, kumbuka Tomaso alikuwa hayupo. Kwa hiyo anakuja anasema nishikeni, shikeni, ni mimi. Mwili hauna mifupa na nyama. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba nini kimetokea sasa kati ya wakati amemtokea Mariamu anasema usinishike kwa sababu sijapaa kwenda kwa Baba, na baadaye anakuja kwa wanafunzi wake anasema nishikeni. Hebu tukaangalie Luka 24 pale. Luka 24 na mstari kama ule wa 20 na ngapi pale. Haleluya, ngoja niangalie. Okay, tena mstari ule wa 36. Anasema na walipokuwa, Luka 24:36, na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mwafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, alionyesha mikono yake na miguu yake. Kwa hiyo wanapokutana na Mariamu anasema usinishike, sijaenda kwa baba yangu, sijapaa. Baadaye anakuja anasema nishikeni. Kwa hiyo ina maana kuna kitu kimetokea wakati amekutana na Mariamu, tangu alipokutana na Mariamu mpaka anapokuja hapa. Kilitokea nini? Rafiki, nataka kuwakilisha hoja. Alichukua damu yake akaipeleka mbinguni kwa ajili ya dhambi zetu. Ukisoma Waebrania 9 ukaanza mstari ule wa 11 ukaenda mpaka ule mstari wa 15, utaiona hiyo. Na ikasababisha nini sasa? Inachosababisha ni hichi. Ukienda kwenye Waefeso, ndo ambacho nilikuwa nataka kuonyesha. Waefeso mlango wa 2 anasema, tuanze mstari wa ngapi? Wa 13. Tutaenda mpaka mstari ule wa 10 mpaka wa 22. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 13 hadi 22. Anasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, yani watu wa mataifa, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. 16 anasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Sasa sikia mstari wa 17. Kwa anasema alienda akafa msalabani, akamwaga damu yake. Baada ya kumwaga damu yake, akachukua damu yake akaipeleka kwa Baba, akaenda akaingia patakatifu pa patakatifu, kama inavyosema Waebrania mlango wa 9 kuanzia ule mstari wa 11, akatupatia ukombozi wa milele, akatupatia ondoleo la dhambi. Alafu akahakikisha kwamba sasa uadui uliokuwepo kati ya sisi na Mungu umeondoka. Akaja kwetu. Amekuja kufanya nini? Mstari wa 17, akaja akahubiri amani kwenu. Na ndio maana kusoma kwenye Ufunuo 20 anapotokea kwa mitume anasema amani iwe nanyi, amani yangu nawaachieni, amani yangu sio kama amani ya duniani. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye, yani Yesu Kristo, sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani kwake Mungu. Kwa hiyo Yesu baada ya kufa msalabani akafufuka, akapeleka damu yake patakatifu pa patakatifu. Mimi na wewe kama umezaliwa mara ya pili, sisi ni wenyeji, sisi ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo alichokisema kwenye Yohana 14 kwamba naenda kuandalia makao nyumbani mwa Baba yangu, mna makao mengi, naenda kuandalia, ameshamaliza na aliandaa kwa kupitia nini? Damu. Kwa hiyo mimi na wewe ni wenyeji, watu wa nyumbani kwake Mungu. Rafiki, tuko sawa? Alafu anaendelea anasema hivi, mmejengwa juu ya misingi wa mtume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye yani Yesu Kristo, anasema ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa hiyo rafiki, nyumba, makao aliyokuwa anazungumzia ni sisi, ni wewe, mimi na wewe. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia mwanadamu alipewa uhuru wa kuchagua. Haukuwa uhuru wa kuchagua kwenda mbinguni ama kwenda jehanamu. Uhuru aliopewa kuchagua ilikuwa ni kati ya uzima ama mauti.
Na Yesu hakuwahi kuhubiri hata siku moja habari ya kwenda mbinguni. Alikuwa anahubiri habari ya uzima ama habari ya ufalme wa Mungu. Mbali ya hichi kifungu ambacho nimekielezea, niletee mstari unaoonyesha kwamba Yesu alihubiri kwamba tutaenda mbinguni. Sasa kumbuka mbingu ipo, nimekwambia rafiki, na watakatifu wote wanalala katika Bwana wanaenda huko. Lakini sio kusudi la Mungu. Shauri la Mungu ni mwanadamu atawale hapa duniani milele, na anatawala akiwa nini? Akiwa katika uzima. Ndio maana Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Sasa turudi kule. Turudi kwenye Mwanzo ule mlango wa kwanza, maana tulikuwa tumekwamia hapo tukachipuka. Na ni Mwanzo mlango wa pili, tulikuwa kwenye mstari ule wa 17. Tukasema mwanadamu alipewa uhuru wa kuchagua. Tuko sawa? Na uchaguzi huo ulikuwa ni kati ya uzima na mauti. Lakini kwa hiyo ina maana ana mamlaka ya kutawala kila kitu, kudhibiti kila kitu, lakini sio hivyo tu, amebarikiwa na kuwezeshwa nini? Kuweza kujaza dunia nzima na ushawishi wake na kudhibiti na kutiisha dunia nzima na kutawala kila kitu. Lakini zaidi ya yote amepewa uhuru wa kuchagua. Na utaratibu wa Mungu ni kwamba maadamu huyu anachagua uzima, ataendelea kuwa mtawala katika nini? Ataendelea kuwa na uhusiano na mimi. Ataendelea kuwa mtawala kupitia uzima. Kwa hiyo Mungu anamwambia chagua uzima. Sasa rafiki, kumbuka, unapochagua mauti utaishia jehanamu. Na ukichagua uzima unatawala na Yesu Kristo milele. Ndio Warumi 5 inavyosema. Na ikitokea umekufa sasa hivi kabla Yesu hajarudi, utaenda mbinguni. Usije ukanielewa vibaya. Lakini mbinguni sio lengo. Lengo ni wewe kutawala katika uzima hapa duniani. Hilo ndio kusudi la Mungu. Hukuumbwa ukatawale mbinguni, uliumbwa utawale duniani. Na ndio maana hata wale wote wanaobishana wanazungumzia kwamba miaka 1000 ile milenia imeshaanza ama haijaanza. Kuna wengine wanasema tayari, wengine wanasema bado, wengine wanasema sisi hatuko upande wowote. Lakini kitu kimoja ambacho wanakubaliana kwamba mwisho wa siku kunakuja kutawala hapa duniani, walau wengine wanasema miaka 1000, alafu wanasema baadaye tutaondoka. Kuna ubishi hapo, lakini Biblia nimekuonyesha Mungu habadiliki, kusudi lake na mashauri yake hakuna anaweza kuyabadilisha. Alimuumba mwanadamu kwa kusudi la kutawala hapa duniani milele. Tuko sawa rafiki? Sasa tupige hatua. Kwa anaambiwa mwanadamu, Adamu anaambiwa matunda ya kila mti wa bustani waweza ukala, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakayokula utakufa hakika. Sasa nataka twende mlango ule wa tatu. Nataka twende mlango ule wa tatu. Tunaanza mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Sasa zingatia kitu kimoja hapa. Mungu amemwambia Adamu katika Mwanzo 1:26, tawala kila kitu, samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama walioko juu ya nchi na kila kitu kitambaacho juu ya nchi. Hajaambiwa azungumze nacho, ameambiwa atawale, ameambiwa adhibiti. Sijui kama unanielewa rafiki, dhibiti, tawala, ndicho ambacho ameambiwa. Lakini yeye anafanya kosa. Eva anaanza kuzungumza na nyoka. Nyoka ni mnyama anayetambaa juu ya nchi. Hakuambiwa azungumze naye, aliambiwa subdue, aliambiwa mtiishe, ikiwezekana tumia nguvu kumdhibiti, akae chini ya miguu yako, awe mtumwa wako akutumikie, sio uende ukachukue maelekezo kutoka kwa nyoka. Mwanadamu aliumbwa kwamba asikilize na kutii sauti ya mamlaka katika maisha yake ni Mungu. Sauti ya mamlaka katika maisha yake sio kiumbe, na sauti ya mamlaka juu ya viumbe wote ni mwanadamu, ni Adamu. Kwa hiyo Adamu mamlaka yake ni Mungu, na viumbaji wote mamlaka yake ni Adamu. Ndio utaratibu ulivyokuwa. Nitakuonyesha muda sio mrefu sasa hivi. Kwa hiyo anasema hivi. Kwa hiyo anasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse. Anasema msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kumbuka Mungu amesema mkila mtakufa hakika. Nyoka anasema mkila hamtakufa hakika.
Alafu anasema hivi, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo anaambia mwanamke hamtakufa, Mungu amewadanganya. Alafu anamuingizia mwanamke uongo. Anaambia ngoja nikwambie kitu, ukila utakuwa kama Mungu ukijua mema na mabaya. Shika tunaenda sawa rafiki. Sasa mstari wa 6 anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wauchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Kwa anasema aliyekuambia uko uchi nani? Kwa maana Mungu anamwambia Adamu, umesikiliza sauti nyingine zaidi ya sauti yangu? Wapi umetoa hiyo sauti ya mamlaka nyingine? Sasa kuna vitu nataka tuviangalie hapa. Kwa hiyo Adamu anasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Kwa hiyo Hawa ama Eva anasema kwamba nyoka ndo amenidanganya. Hao sikilize mwanamke, Mungu anamwambia mwanamke. Anamwambia hivi, mstari wa 16, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia, anasema hakika nitakuzidishia. Ngoja turudi pale juu kidogo. Bwana Mungu juu kidogo anasema mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Kwa maana nyingine mwanamke ndiye alisikiza sauti ya nyoka, alafu Adamu akasikiza sauti ya mke wake, lakini wote ni wahalifu. Maana yake Mungu amesema msile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa kuna hilo neno natafuta. Okay, tufanye hivi ili tupige hatua. Kumbuka kila kitu ambacho Mungu alikiumba. Unaposoma Mwanzo 1 mlango wa kwanza mstari wa 31, anasema Mungu akatazama ya kwamba kila kitu alichokiumba ya kuwa ni chema sana. Kwa lugha ya Kiingereza anasema very good. Na ukisoma hilo neno good anamaanisha welfare, prosperous ama prosperity, anamaanisha riches. Yani anamaanisha good maana yake ni nzuri, imejaa, ina uhai, imejaa ustawi, imejaa utajiri, imejaa utele, kwa maana wengine imekaa sawa. Sasa anapokuja kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maana yake ni kwamba mema ni yale yale, kinachoongezeka tu kitu kipya hapo ni mabaya. Kwa Kiingereza anasema good and evil, uovu. Kwa hiyo Adamu na Hawa wanataka kuonja uovu, wanataka kuonja shida, na hilo ni tatizo. Sasa kwa sababu hiyo nataka nilete kitu hapa nikuonyeshe makubaliano ama utaratibu ambao Mungu alikuwa ameuweka. Na kumbuka Adamu, amini nyoka anafahamu. Nyoka kumbuka ni shetani. Ukisoma Ufunuo 12 mstari wa 9 anasema yule nyoka wa zamani, yule joka aitwaye Ibilisi, yani shetani, akatupwa chini. Kwa huyu nyoka maana yake ni Ibilisi. Ibilisi anazungumza na Hawa na anazungumza na Eva pamoja na Adamu kwamba amewadanganya. Sasa kumbuka Ibilisi alichokuwa anakitaka, anataka mamlaka ya kutawala hii dunia. Kwa sababu alikuwa anajua Mungu amempa Adamu, na kwamba nikimpata Adamu, nikamweka Adamu chini yangu, basi Adamu anakuja na mamlaka yote ya kutawala hii dunia.
Ndio lengo la Ibilisi hapa. Sasa nitakuonyesha mistari kadhaa hapa. Twende kwenye, nikuonyeshe kosa la Adamu sasa. Tukienda kwenye Warumi 5, Warumi 5. Warumi 5 anasema namna hii. Haleluya. Warumi 5 naanza mstari ule wa 12. Anasema hivi: kwa hiyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa hiyo kwa maneno mengine dhambi ilikuwa haipo. Kwa hiyo kwa maneno mengine dhambi imeletwa na mtu. Dhambi imeletwa na mwanadamu. Wapi? Duniani. Kwa hiyo anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nao ilitawala hata wao wasiofanya dhambi fananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Kwa hiyo anatuambia Adamu alifanya kosa, alafu Adamu ikasababisha dhambi, na hiyo dhambi ikaleta nini? Ikaleta mauti. Sasa ngoja niandike, ngoja tuandike kidogo rafiki. Niandike hapa pembeni. Kwa hiyo anasema Adamu alifanya yafuatayo. Moja, alifanya kosa. Alafu mbili, hiyo kosa ikaleta dhambi. Alafu anasema hiyo dhambi ikaleta mauti. Ikaleta mauti wapi? Ulimwenguni. Tuko sawa rafiki? Sasa anasema katika waraka wa kwanza Yohana 3:4 anasema kwamba dhambi dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Kwa hiyo Adamu alifanya kosa. Kosa la nini? La kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na kosa hilo likasababisha nini? Kosa hilo likaleta dhambi ulimwenguni. Na hiyo dhambi ikaleta mauti, na hii mauti ikafikia watu wote, hata wale ambao hawajafanya kosa linalofanana na Adamu. Kwa maneno mengine, dhambi iliyotuingiza kwenye uasi ililetwa na Adamu, na hiyo dhambi ikasababisha mauti. Rafiki, watu wanaokufa kila siku, kinachowaua ni dhambi ya Adamu. Adamu ndo aliyosababisha binadamu wawe waasi, wasiwe na uhusiano na Mungu. Sijui kama nataka iingie, ikae, zame vizuri hiyo kitu. Kwamba Adamu alipewa kuchagua kati ya uzima na mauti. Akaamua kuchagua nini? Mauti. Kwa kufanya nini? Kwa kumwamini shetani. Sasa kuna kitu nataka nikiweke hapa, nikuonyeshe. Narudi kwenye Mwanzo 1:26. Nadhani kueleza afu nikuingize kwenye kanuni sasa hivi. Inakwenda hivi. Hapa unaye Mungu. Tuko sawa? Huyu Mungu ndio alikuwa baba wa Adamu. Na kwa maneno mengine Mungu ndo alikuwa, tunaweza kusema, sauti ya mamlaka. Sauti ya mamlaka kwa nani? Kwa Adamu. Na Adamu alikuwa ndio mtawala wa nini? Wa vitu vyote, samaki wa baharini, ndege wa angani. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa huyu Mungu ambaye ni baba yake na Adamu, yeye ndo alikuwa sauti ya mamlaka, lakini yeye akampa Adamu nini? Alimpa uzima, akampa na baraka, alafu akampa na mema. Haya ndio yalikuwa maisha ya nani? Yalikuwa maisha ya Adamu kwenye bustani ya Eden, rafiki. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Adamu yeye ndo alikuwa sauti ya mamlaka. Kwa nini? Kwa viumbe wote.
Kwa hiyo viumbe vyote ama vitu vyote duniani vilitakiwa vimtii Adamu, na Adamu alitakiwa amtii Mungu, kwa maana Mungu ni baba yake. Kwa hiyo kwa maneno mengine, maadamu Adamu alikuwa anachagua uzima, baraka ilikuwa inafanya kazi na mambo mema anafanya kazi kwake. Na kwa maana hiyo sasa, kupitia Adamu ulimwengu wote ulikuwa uko chini ya uzima, uko chini ya baraka, uko chini ya mema. Kwa maneno mengine, ungeweza ukasema kwamba Adamu ndo alikuwa wakala wa uzima, wakala wa baraka, wakala wa mema, nini? Kwa viumbe vyote ama kwa vitu vyote. Sasa tunafahamu ameambiwa asile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Alipokula nini kilitokea? Alipokula hichi ndicho kilichotokea. Akabadilisha oda. Kwa hiyo ukawa una shetani. Shetani huyu ndo akawa nani? Akawa baba wa nani? Wa Adamu. Alipokuwa baba wa Adamu, Adamu bado alikuwa anaendelea nini? Na mamlaka yake juu ya vitu vyote. Kwa maneno mengine, Adamu alipoamua kuasi, akaamua kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakupoteza nini? Hakupoteza nini? Mamlaka ya kutawala. Hapa tunasema mtawala ama mamlaka. Kwa hiyo Adamu hakupoteza mamlaka ya kutawala, hakuipoteza. Lakini shetani akawa baba yake, na yeye ndo akawa nini? Sauti ya mamlaka juu ya nani? Juu ya Adamu. Lakini kumbuka shetani anatoa nini? Shetani anatoa mauti. Lakini shetani anatoa nini? Ikaambatana na nini? Na laana. Ikaambatana na nini? Na maovu. Hivyo. Sika tunakwenda vizuri rafiki. Ngoja nitarudia. Kwamba Adamu alipoumbwa, sasa wengine tunahitaji tusome mstari. Ngoja nikakuonyesha kwenye mstari. Twende kwenye Luka. Luka mlango wa 3. Sasa kuna story ndefu sana. Luka mlango wa 3, nianze mstari wa ngapi? Ukianza Luka 3:23 inasema hivi: na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu, wa Eli, wa Mathati, wa Lawi. Kwa anataja kizazi cha Kristo. Kwa anaenda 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 kwa ajili ya kuokoa muda, tunaenda mpaka ule mstari wa 37. Anasema wa Metusela, wa Enoko, wa Yaredi, wa Mahalaleli, wa Kenani, wa Enoshi, wa Seti, wa Adamu, wa Mungu. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni mwana wa Mungu. Ndio maana nimekuandikia hapa kwamba Mungu ndo alikuwa baba wa Adamu. Na kwa maana hiyo Mungu ndo alikuwa sauti ya mamlaka juu ya Adamu. Na Mungu alikuwa ametoa maagizo kwamba Adamu, hakikisha unakaa kwenye uzima siku zote. Na uzima huu ulikuwa unaambatana na baraka, Mwanzo 1:28. Na hiyo baraka ilikuwa inaendana na mambo mema. Na Adamu ndo akawa mtawala ama nini? Wakala wa nini? Wakala wa uzima, wakala wa baraka, wakala wa mema juu ya vitu vyote. Na kwa hiyo Adamu akawa ndo sauti ya mamlaka juu ya uumbaji wote, kwa sababu mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Lakini Mwanzo 3, nyoka ama Ibilisi anakuja anamdanganya Hawa pamoja na Adamu. Kwa hiyo wanaama ubaba, wanatoka kuwa watoto wa Mungu wanakuwa watoto wa Shetani. Ibilisi anakuwa baba yao. Na Ibilisi anapokuwa baba yao, Hawa, Adamu hakupoteza mamlaka yake ya kutawala. Kwa sababu tuliona kwenye sehemu ya kwanza, karama na mwito wa Mungu hauna majuto, ni irrevocable, kwamba Mungu akishakupa hakunyang'anyi. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu alikuwa amempa Adamu madaraka ya kutawala, mamlaka ya kutawala, let them have dominion, hakumnyang'anya.
Naomba unisikize vizuri sana. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kitu hichi, kwamba shetani anapomdanganya Hawa ama Eva na Adamu, wanakuja wanakaa chini yake, wanaama na ile mamlaka ya kutawala. Lakini shida ni kwamba hii mamlaka ya kutawala safari hii inafanya kazi chini ya baba mwingine, na huyu baba ambaye ni Ibilisi, yeye anatoa mauti, anatoa laana na anatoa maovu. Na kwa maana hiyo Adamu anageuka, anaanza kutumia mamlaka aliyopewa na Mungu kuwa nini? Kuwa wakala wa mauti, kuwa wakala wa laana, kuwa wakala wa maovu. Kwa hiyo Adamu hakupoteza mamlaka ya kutawala. Kilichotokea tu ni kwamba aliama, akatoka kuwa chini ya Mungu akaenda kuwa chini ya Ibilisi. Akamkataa Mungu kama baba yake, akaenda akawa kwa nani? Kwa shetani kama baba yake. Na kwa maana hiyo baada ya kutoka kwa Mungu, uzima haukutembea tena kupitia Adamu, baraka haikutembea tena kupitia Adamu, wala mema hayakutembea tena kupitia Adamu. Badala yake nini? Mauti ikatembea kupitia Adamu, laana kupitia Adamu na maovu. Kwa hiyo uumbaji wote ukaanza kupokea madhara ya kile ambacho Adamu alikifanya. Ukienda ukasoma Warumi 8, ukaanza mstari ule wa 17, ukaenda mpaka mstari wa 20, around mstari wa 22, 23, ndicho anachozungumza. Anasema uumbaji wote umetiishwa kwenye uharibifu, sio kwa sababu uumbaji ulitaka, lakini kwa sababu ya yeye aliyewatiisha. Kwa hiyo mauti iliingizwa na Adamu, laana iliingizwa na Adamu, maovu yaliingizwa na Adamu. Kwa hilo nitaka ulione rafiki. Sasa niongezee kitu kingine kimoja hapa, kwamba mamlaka inapofanya kazi chini ya uzima na baraka na mema, ndio inaitwa ufalme wa Mungu. Nitarudia tena. Mamlaka ya kutawala inapofanya kazi chini ya uzima, baraka na mema, inaitwa ufalme wa Mungu. Alafu mamlaka ya kutawala inapofanya kazi chini ya mauti, laana na maovu, inaitwa ufalme wa shetani. Ufalme wa shetani, ambao pia ndo tunaita ufalme wa giza, na hapa tunaita ufalme wa nuru. Ufalme wa nuru. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuja. Kwa hiyo ni mamlaka ile ile ya kutawala, lakini inapokuwa chini ya Ibilisi, inapotenda kazi chini ya mauti, inakuwa ufalme wa giza, ufalme wa shetani. Inapokuwa chini ya Mungu, inatenda kazi chini ya uzima, inakuwa ni ufalme wa Mungu, ufalme wa nuru. Nadhani mpaka hapo rafiki tumeenda vizuri. Sasa baada ya kusema hayo, hii ilikuwa ni sehemu yetu ya kwanza tunapoangalia kwamba kanuni kuu mbili. Nilikuwa nakupa utangulizi. Kwa hiyo ngoja tuone tutafikia wapi. Kama ya kutosha kwenye sehemu ya pili tutaendelea na hili ambalo tunalizungumza. Okay. Tunapiga hatua vizuri. Baada ya kuonyesha hayo, Adamu alipoasi kwa maana ya kufanya dhambi, akahamisha mamlaka ya kutawala ikaenda mikononi mwa Ibilisi. Ngoja nikupe ushahidi. Twende kwenye Luka, maadamu tuko Luka, twende Luka mlango wa 4. Luka mlango wa 4. Alafu twende tuanze mstari ule wa, sorry, mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Anasema hivi: naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi ama shetani. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Kwa hiyo alikuwa hali kitu mpaka zile siku 40 zilipotimia akaona njaa. Anasema Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, yani Ibilisi, akamwonyesha milki zote, yani akamwonyesha Yesu milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, yani Ibilisi akamwambia Yesu, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, na humpa yeyote kama nipendavyo. Sasa naomba tuangalie kwenye lugha ya Kiingereza kidogo. Anasema hivi, Waingereza anasema ule mstari wa 6, and the devil said to him, all this authority I will give you, and their glory, for this has been delivered to me, and I give it to whomever I wish. Ukienda kwenye tafsiri ya neno amepatia vizuri. Tafsiri ya neno anasema hivi, akamwambia, nitakupa mamlaka juu ya milki hizi na fahari zake zote. Nitakupa mamlaka. Sasa Ibilisi ametoa wapi mamlaka? Tunajua mamlaka alikuwa amepewa Adamu. Kumbuka anaonyeshwa milki za dunia. Anasema nitakupa mamlaka juu ya milki hizi na fahari zake zote, kwa maana zimekabidhiwa mkononi mwangu, nami ninaweza kumpa yeyote ninayetaka. Ibilisi anasema nimekabidhiwa mamlaka, nimepewa mamlaka ya kutawala milki zote, kutawala dunia yote, nimekabidhiwa. Swali linakuja, amekabidhiwa na nani? Nani amemkabidhi? Kwa hiyo tunaona aliyemkabidhi nani? Aliyemkabidhi shetani ni Adamu. Adamu alipoamua nini? Alipoamua kukaidi maagizo ya Mungu, akaenda akala kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo akaama kutoka kuwa mwana wa Mungu akawa mwana wa shetani. Na alipokuwa mwana wa shetani akawa chini ya control, chini ya udhibiti. Sauti ya mamlaka juu ya Adamu ikawa ni Ibilisi. Ibilisi ndo akawa baba yake. Na kwa sababu hiyo sasa, ndio maana anamwambia Yesu, ninaweza kukupa, nina uhuru wa kukupa, mimi nimekabidhiwa. Na ndio maana huoni Bwana Yesu akibisha. Sikiliza jibu la Bwana Yesu. Bwana Yesu anasema hivi, basi wewe ukisujudu, shetani anaendelea kumwambia Yesu, basi wewe ukisujudu mbele yangu yote atakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo kwa maneno mengine Yesu anakataa, lakini hazungumzii hoja ya ufalme, anazungumzia hoja ya mamlaka, anazungumzia habari ya kusujudu. Na tunafahamu basi, ukisoma Biblia, Yesu ndio maana alipokuja alikuwa anahubiri ujio wa ufalme wa Mungu. Anapoanza huduma yake anasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa Mungu umefika. Na unapoendelea kusoma Biblia, ukienda kwenye Wakolosai, actually ukienda kwenye nini? Kwenye Waebrania. Twende Waebrania nikuonyeshe kitu. Maana ashukuriwe Mungu. Sasa labda niingize hapa. Nafikiria rafiki, ngoja nione, nataka niingize zile kanuni hapa ama niache kwanza niingize kwenye sehemu ile inayofuata. Ngoja tuende, nitaeleza hapa kwenye sehemu inayofuata nitaingiza. Okay, good. Twende kwenye Waebrania. Sasa kumbuka Adamu. Kumbuka Adamu amechukua mamlaka ya kutawala dunia akaipeleka chini ya shetani, na kwa maana hiyo hii mamlaka inafanya kazi chini ya mauti na chini ya laana na chini ya maovu. Na kwa sababu hiyo Ibilisi anaendesha hii mamlaka kutumia mauti. Kumbuka Ibilisi ndio sauti ya mamlaka juu ya nani? Juu ya mwanadamu, kwa sababu ya uasi wa Adamu, sio Mungu tena. Kwa hiyo Yesu ambaye ni Mungu katika mwili, kwamba ilibidi Mungu sasa atafute mwili aje, kwa sababu madaraka, mamlaka ya kutawala dunia amemkabidhi mwanadamu na hawezi kumnyang'anya mwanadamu. Kwa hiyo namna pekee ni kwa yeye kuja kama mwanadamu. Ndio maana anachukua mwili anakuja kama mwanadamu ili aenende kama mwanadamu. Sasa sikiliza Waebrania 2:14 anakupa sababu mojawapo. Waebrania 2:14 anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili. Watoto wa nani? Watoto wa Mungu ambao ilikuwa ni Adamu mwanzo, wana damu na mwili. Anasema kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Alafu anasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo mauti ilileta utumwa. Anasema maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila hatwaa asili ya mzao wa Abrahamu. Kwa hiyo anasema Adamu alipoamua kuasi akatoka kwa Mungu kuja kwa Ibilisi, akaama na mamlaka yake ya kutawala. Anasema hii mamlaka ikaanza kufanya kazi chini ya mauti, na ile mauti ikasababisha watu waingie kwenye utumwa. Kwa hiyo mauti ni utumwa.
Kwa hiyo anasema Yesu akaja, ama Mungu akachukua mwili, akaja akashiriki damu na mwili, ili kwa njia ya mauti hiyo hiyo amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti ambaye ni nani? Ibilisi, shetani. Kivipi? Tena nikuonyeshe, tena kwenye Wakolosai 2. Wakolosai 2 mstari ule wa kumbuka, kwa sababu ya uasi na sheria ilivyoletwa kwa kuna hati ya mashtaka. Nianze mstari wa 13. Anasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, Wakolosai 2:13 hadi 15 tunasoma. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzifanya anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Kwa hiyo anasema pale msalabani Bwana Yesu alivua enzi na mamlaka, aliwanyang'anya silaha zao zote, akawanyang'anya mamlaka waliokuwa wamepewa na Adamu. Kwa sababu gani? Kilichofanya Ibilisi aweze kutumia mamlaka ya kutawala ya Adamu ni kwa sababu ya dhambi. Na Yesu alivyoenda msalabani, alienda akalipia ile dhambi, akaihukumu dhambi katika mwili. Ngoja nikuonyeshe. Ukienda kwenye Warumi mlango wa 8, tukianza mstari wa pili anasema hivi. Actually, kwa mstari wa kwanza anasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kumbuka uasi wa Adamu uliingiza ni uleta dhambi ukaleta na mauti. Na hii dhambi na mauti ikafikia watu wote, hata wale watu ambao hawakufanya kosa linalofanana na Adamu. Anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa hiyo anasema Yesu alipoenda pale msalabani, dhambi ilihukumiwa katika mwili. Na dhambi ilivyohukumiwa kwa kuwa nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Yesu akafa kifo chako wewe, Yesu akafa kifo changu mimi. Kwa njia ya mauti akamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti ambaye ni Ibilisi, akatuweka huru. Na ndio maana ukienda katika Ufunuo 1 mlango wa kwanza mstari wa 18, Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 18 anasema hivi. Hizi ni sala, nianze mstari wa 17. Asa nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hiyo Ibilisi amenyang'anywa. Kwa hiyo ile mamlaka ilikuwa ikitenda kazi chini ya Ibilisi haipo. Na ndio maana Yesu alipokuja kwa wanafunzi wake sasa amefufuka. Twende Mathayo 28. Mathayo 28, tuanze mstari ule wa 18. Mathayo 28 mstari wa 18. Anasema hivi: Yesu akaja kwao, yani kwa mitume, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni. Kwa hiyo ina maana hii mamlaka ambayo Adamu alikuwa ameikabidhi kwa Ibilisi kwa kwenda kukaa chini ya Ibilisi, Yesu alikuja kwa njia ya msalaba akamharibu Ibilisi, akanyang'anya hiyo nguvu ya mauti, hizo funguo za mauti na kuzimu akaziondoa. Kwa hiyo akatuweka huru. Kwa hiyo akarudisha mamlaka tena mikononi mwa wanadamu. Kwa maana nyingine akarudisha ufalme wa Mungu. Kwa maana nyingine akarudisha uzima. Kwa hiyo sasa hivi mamlaka, unapozaliwa mara ya pili, mamlaka inatenda kazi chini ya uzima. Kama haujazaliwa mara ya pili, mamlaka ulionayo inatenda kazi chini ya mauti, chini ya laana na chini ya maovu. Kama umezaliwa mara ya pili, mamlaka ulionayo kwa kuwa ni mwanadamu inatenda kazi chini ya nini? Chini ya uzima, chini ya baraka, chini ya mema. Sasa niingize kitu kingine kidogo hapa nimalizie. Kumbuka ukisoma Biblia, oh haleluya, haleluya. Najua nakupa mambo mengi, lakini watu tumerekodi ili uweze ukasikilize tena na tena na tena, mambo yaweze kukaa vizuri.
Usikilize tena na tena. Kuna kitu nataka nikuonyeshe kwenye, je, nione kama nitakipata kwenye kitabu cha iko kwenye kitabu cha Isaya, na kitu nakitafuta. Haleluya, haleluya. Okay. Nadhani Isaya mlango wa 61. Ngoja nione kama nitakipata. Nikikosa basi tunaendelea na habari nyingine. Nikipata itakuwa njema sana. Nisipopata basi nitaachia hapo, tutaendelea na maisha. Isiwe tabu. Anasema twende Isaya 61. Inasema, naanza mstari wa kwanza. Anasema, roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki. Taeka hapa. Anasema mti wa nini? Wa haki. Na anapozungumzia mti anazungumzia watu ama mtu, si ndio? Kwa wao waitwe miti ya haki ama mtu wa haki. Sawa? Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba watu ni miti. Lakini pia tukienda kwenye Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 15, ukianza mstari wa kwanza, anasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa sana. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Kwa hiyo anasema, Yesu anasema kwamba yeye ni mzabibu, si ni matawi. Kwa hiyo picha ya mti na matawi inakuja tena. Kwa hiyo tunaweza kusema Yesu ni mti kwa maana ya mzabibu, sisi ni matawi. Yesu ni mzabibu, sisi ni matawi. Yesu ni mti, sisi ni matawi. Tunaenda vizuri. Sasa baada ya kusema hayo, twende sehemu nyingine nikuonyeshe. Twende kwenye Mathayo 12. Mathayo 12. Mathayo 12. Mstari ule wa 33. Bwana Yesu alikuwa anazungumza na Mafarisayo, alafu anawaambia hivi: ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya ama maovu, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Alafu anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa hiyo Yesu pia anasema matunda ni nini? Ni maneno. Kwa hiyo mti ni mtu, matunda ni maneno. Tukiwa na hilo sasa, nataka nikurudishe bustani ya Eden. Nataka nikupeleke bustani ya Eden. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho walifanya Adamu na Hawa. Ukienda bustani ya Eden, twende ule mlango wa pili. Mwanzo mlango wa pili, nitaanza mstari ule wa 7 mpaka wa 9.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo anasema katikati ya bustani kwa kuna mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa kumbuka, mti ni mtu na maneno ni matunda. Alafu anakuja kwenye mlango wa pili mstari wa 15. Mlango wa pili mstari wa 15 anasema hivi. Mlango wa pili mstari wa 15 anasema Bwana Mungu, haleluya. Okay, anasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo anaambia usiguse matunda, usiguse mti. Naomba nilete hoja kwako rafiki. Na hoja yangu nasema hivi. Hoja yangu nasema hivi. Mti wa uzima ni Yesu Kristo. Kwa sababu tumeona Yesu anasema yeye ni mzabibu, si ni matawi. Tumeona kwenye Isaya 61 mstari wa 3 anasema sisi ni miti ya haki. Na kwa kuwa Yesu ni haki, basi naona yeye ni mti wa haki. Kwa hiyo mti wa uzima alikuwa ni Yesu Kristo. Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti wa ujuzi wa mema na mabaya ama maovu ni nani? Shetani au nani? Ibilisi. Sawa rafiki? Kwa hiyo nachoweza kusema hapo ni kwamba Adamu na Hawa walichofanya sio kula tunda pase. Kosa walilofanya ni kusikiliza maneno ya Ibilisi. Kumbuka maneno ni matunda. Badala ya kusikiliza maneno ya Yesu Kristo ambayo ni ya uzima, wakasikiliza maneno ya Ibilisi. Ngoja nikupe ushahidi, nitakusomea mstari alafu tutaachia hapo, somo lijalo tutaanzia hapo. Najua unasema utakuwa umenyesha nimeninginia. Sorry, muda umekwenda sana. Twende kwenye Yohana, Injili ya Yohana mlango ule wa 8. Injili ya Yohana mlango wa 8, naanza mstari wa 31. Anasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Abrahamu, wala hatujao watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Kumbuka kwenye Waebrania 2:14-15 tunaona kwamba mauti inasababisha watu wawe watumwa. Ndicho anachozungumzia Yesu hapa. Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona, anasema kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Kumbuka neno mti wa uzima. Kwa hiyo anasema maneno yangu mti wa uzima. Mimi ni mti wa uzima. Hamjala maneno yangu, hamjapokea maneno yangu, hayamo ndani yenu. Sawa eh? Anasema niliyaona kwa baba yangu ndio niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndio myatendayo. Kwa hiyo anasema hawa Wayahudi waliomwamini baba yao ni Ibilisi. Sasa anaelezea mstari wa 39. Wakajibu akamwambia, baba yetu ndiye Abrahamu. Yesu akamwambia, kama mngekuwa watoto wa Abrahamu mngezitenda kazi zake Abrahamu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli. Anasema niliyoisikia kwa Mungu. Kumbuka yeye amesikia sauti ya Mungu. Abrahamu hakufanya hivyo. Alafu anaambia ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo alipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu.
42. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. 43. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Neno la Yesu ni la nini? Uzima, mti wa uzima. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Kumbuka Eva alivyosema, alipomwambia Mungu, nyoka alinidanganya nikala, na kwa maana akaingia kwenye mauti, na kwa maana hiyo tumeishiwa na muda. Itabidi tuendelee kwenye somo lijalo. Oh, haleluya. Sasa nimalizie kwa kusema tu, najua nimezungumza mambo mengi sana, ni kuchagize tu, mgeukie Yesu. Toa maisha yako kwa Yesu. Ukienda kwenye Warumi 10 mstari ule wa 9 hadi wa 10, utakuta jinsi ambavyo anaelezea namna ya kumpokea Yesu Kristo. Anasema ukiamini kwa moyo kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu, ukakiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana, utaokoka. Hivyo nakushauri, tengeneza uhusiano wako na Mungu. Chagua uzima leo hii. Achana na mauti, na uzima unaupata kwenye kula kwenye mti wa uzima ambao nani? Yesu Kristo. Unapokubaliana na maneno yake, unapokubaliana na Injili, unakuwa umerudi katika uzima. Basi sema afuatayo, sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Leo nachagua uzima. Naamini kwa moyo wangu Yesu ni mwanao. Tena alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, akafufuka niwe mwenye haki, niwe mti wa haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mstawishaji na mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Basi rafiki, nakutamkia amani ya Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho wako afurike na kumdhibiti na kumfunika huyu ndugu, amwezeshe kutembea sawasawa katika safari ya neema, ili azidi kukujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Amen. Baba, pia natamka uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Navunja kazi zote na kuharibu kazi za ibilisi katika roho, nafsi na mwili na maeneo yote ya maisha yake. Natamka uhuru sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi rafiki, nikukumbushe jina langu naitwa Huruma Gadi, na usikose kujumuika nami katika somo lijalo. Kumbuka tu kwamba Yesu ni Kristo na Bwana.